Imekuwa malengo ya Mungu siku zote, imekuwa ni haja ya Mungu siku zote, imekuwa ni mpango wa Mungu siku zote kwamba familia iwe ni mahali ambapo Mungu atatukuzwa, iwe ni mahali ambapo Mungu ataonekana. Familia iwe ni mahali ambapo pamejengwa kwa namna ambayo mahusiano na Mungu yatajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Mungu, haja ya Mungu ni kuona kwamba katika familia, taasisi ya kwanza aliyoiumba, yeye anaabudiwa, yeye anatukuzwa. Na ni kweli kwamba pale ambapo familia hazina nguvu, kanisa halina nguvu. Kanisa ambalo lina familia zilizovunjika ni kanisa lililovunjika. Maana taasisi ya kwanza ambayo Mungu aliiunda ili aweze kuhusiana nayo imevunjika. Na kama kuna jambo shetani analifanya leo ni kuhakikisha familia hazisimami, ni kuhakikisha familia zinaanguka, zinatawanyika, zinaparaganyika, ili isiwezekane watu kumuishia Mungu. Mungu aliyeweka familia alijua kwamba hapo ndio mahali ambapo mwanadamu atahifadhiwa, ndio mahali pa makimbilio, ndio mahali pa mwanadamu kusitiriwa, ndio mahali pake pa kujificha na dhoruba za huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu aliyechoka huko nje, aliyepigwa huko nje, aliyeumizwa huko nje, huwa anataka akimbilie kwenye familia yake kupata faraja. Sasa familia ikiwa imevunjika, familia ikiwa imeharibika, familia ikiwa haipo, yule mtu aliyepigwa kule nje hana mahali pa kukimbilia, hana mahali pa kwenda, anapigizwa huko nje alafu anarudi hana pa kukimbilia. Ndio unakuta watu mara kanywa sumu, mara sijui kufanya nini. Kwa nini? Kwa sababu matumaini yake yamevunjwa na hana mahali pa kukimbilia. Ndio kuna Mungu ambaye ni kimbilio letu, lakini ametupa familia zituzunguke, zituhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayeishi kwenye familia ambayo imevunjika unaelewa ninachokisema, au uliwahi kuishi kwenye familia iliyovunjika? Kwa mfano baba na mama hawakuishi pamoja, unafahamu ninachokizungumza, kwamba huwa ni pigo kwa wale ambao wanaachwa, huwa ni maumivu kwa wale ambao wanaachwa, wanatangatanga, wanakosa mwelekeo. Na wewe ambaye unaishi kwenye familia ambayo iko salama au umelelewa kwenye familia ambayo ina utulivu, unaweza kuiona tofauti. Kuna mambo mengi na maadili mengi ambayo umeyapata kutoka kwenye familia, umebebwa humo. Hivyo ulivyo leo ni kwa sababu kuna familia ilikuzunguka, ikakukumbatia, ikakufanya mtu. Katika mwezi huu wa familia, miezi hii mitatu ya familia, tunatamani kumalizia hii miezi kwa kutazama nafasi ya mzazi katika kujenga familia inayomcha Mungu. Nafasi ya mzazi katika kujenga familia inayomcha Mungu. Na ngoja nitafsiri maneno hivi. Hapa. Ninaposema mzazi, namzungumzia mzazi ambaye leo ni baba au ni mama, ana watoto, anawalea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tafsiri yangu ya kwanza ya mzazi, baba au mama ambaye ana watoto anaolea. Lakini tafsiri yangu ya pili ni baba au mama ambaye bado anamtazamia Mungu ampe watoto. Uko kwenye ndoa lakini bado hujapata watoto, unamtazamia Mungu akupe watoto, wewe ni mzazi. Amina. Lakini tafsiri yangu ya tatu ya mzazi ni kijana wa kike au wa kiume ambaye anatazamia kesho na kesho kutwa atakuwa mzazi, atakuwa na watoto. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, nitasoma hapo. Maandiko yanasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizotuamuru Bwana, akisema alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, ee Israeli, ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi.
Nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maagizo Israeli wanapewa wanapokwenda kuikabili au wanapoelekea kuingia kwenye nchi ile ya ahadi ambayo Mungu amewaahidia. Musa mtumishi wa Bwana aliyekuwa anatembea nao katika safari hii anafika mahali ambapo amekaribia kuwaacha, yeye ajiendee zake akapumzika. Anahuisha agano, ndio maana inaitwa Kumbukumbu la Torati. Analihuisha agano ambalo wana wa Israeli waliingia na Mungu pale mlimani. Anasema ukisoma mstari wa sura ya 5 mstari wa kwanza tu. Musa aliwaita Israeli wote akawaambia, sikizeni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Kwa hiyo analikumbushia agano ambalo Mungu alikuwa amefanya na wana wa Israeli pale Horebu, analikumbushia. Na sasa anawaambia hili ndilo neno ambalo Mungu aliagiza. Anaanza kuwapa yale maneno ambayo Mungu alikuwa ameagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Na mimi natamani asubuhi hii tuangalie mambo matatu tu ambayo mimi ninayaona kama mafunzo ya muhimu kwa ajili ya familia yoyote, kaya yoyote ambayo ina lengo, inakusudia kupafanya mahali pao, yani nyumbani kwao, kitalu cha kuzalisha watu wanaomcha Mungu. Maana ndio makusudi ya Mungu, kwamba familia iwe ni kitalu cha kuzalisha watu wanaomcha Mungu. Nani anafahamu maana ya kitalu? Unaposema kitalu ananielewa. Kitalu ni nini? Naweza nikawa naongea ya kwangu. Kitalu ni nini? Niulize, kitalu ni nini?
Baadhi ya vitu ili
Sehemu ya kuoteshea mbegu, mahali panapoandaliwa panaoteshwa mbegu ili baadaye zikishakuwa zile mbegu ziondolewe, zihamishwe, ziwe tayari kwa ajili ya kwenda kupandikizwa mahali ambapo sasa pataleta mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kwamba familia ni kitalu cha kuandalia watu wanaomcha Mungu, maanake tunasema familia ni mahali ambapo mbegu inapandwa ya huyu mcha Mungu mtarajiwa, halafu inalelewa, inakuzwa, inaandaliwa tayari kwa ajili ya kutolewa kwenda kupandikizwa mahali pengine kwa ajili ya kuleta mavuno, kwa ajili ya kuleta mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo familia ni mahali ambapo tunaweza kupaita ni kitalu cha kuandaa watu kwenda kuliishi kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yao. Na mwenye familia ambaye ni mzazi ana wajibu wa kimungu, ana wajibu wa kimbingu wa kuweza kuiandaa familia yake, kuandaa watoto wake, kuandaa watu walio nyumbani mwake kwa ajili ya kwenda kuyaishi maisha ya kimungu mahali popote ambapo watakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo matatu ambayo ninayatazama kutoka mahali hapo tuliposoma ni haya. La kwanza, kizazi husika cha wazazi, yani wazazi wenyewe wanapaswa kujifunza na kuishika sheria ya Mungu. Yaani ili iwezekane kwa wazazi hawa kuirithisha imani kwa watoto wao na kukuza kizazi kinachomcha Mungu, ni lazima wao wenyewe kwanza wawe wameshibishwa na imani ile wanayotaka kuirithisha. Na mantiki ni ndogo nyepesi tu, huwezi ukatoa kile ambacho huna. Huwezi ukamrithisha mtoto kile ambacho wewe huna. Huwezi ukamgawia mtu kile ambacho wewe hunacho. Kwa hiyo maagizo ya kwanza wana wa Israeli wanapewa yanawaambia, hizi ndiyo sheria, hizi ndiyo kanuni ambazo Mungu anataka mjifunze, yaani nyie Mstari wa kwanza na mstari wa 6 na mstari wa 8. Ngoja nikurudishe hapo. Mstari wa kwanza ndio unaosema, na hii ndio sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayovukia kuimiliki. Mjifunze nyie hizo sheria, ninyi ndio wahusika wa kujifunza. Lakini mstari wa 6 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Huu ni mstari wa 5, samahani. Umpende Bwana Mungu wako, yaani wewe binafsi, wewe mhusika, wewe ambaye unatazamia kuirithisha imani, wewe kwanza umpende Bwana Mungu wako, maana hapo tu ndipo itawezekana kumfundisha mwingine kumpenda Mungu au kumrithisha mwingine kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Na kama kuna kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni kama tumeingizwa kwenye hali ya kutingwa na maisha, kutingwa na shughuli, kutingwa na mambo ambayo yanatufanya sisi ambao ndio kizazi mama kinachokusudiwa kurithisha imani, tumetingwa na mambo kiasi kwamba uwezo wetu wa kuketi na kujifunza na kumtafuta Mungu na kuzitafuta njia zake umepungua. Tumekuwa na heka heka za kuwatafutia watoto wetu vya kuwarithisha vya mwilini kiasi cha kupoteza uwezo wa kujiwekezea vitu vya kuwarithisha vya kiroho. Kwa hiyo tumepunjika sisi kwanza, na matokeo yake uwezo wetu wa kuwarithisha watoto wetu nao unapungua, kwa kuwa sisi tunapungua kwanza. Ndio maagizo ya Mungu kwamba wewe kwanza ushibishwe na hiyo imani, ujishibishe kwanza na hiyo sheria, ujifunze kwanza hayo ambayo unakusudia kuwarithisha wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kile tu ulicho nacho ndicho unachoweza kumrithisha mwingine. Jambo la pili, sheria hizo za Mungu zinalenga kwenda vizazi na vizazi. Sheria hizo zinalenga kuunda vizazi vya wacha Mungu. Hizi sheria za Mungu, maana mstari wa pili anamwambia upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru. Lakini anasema wewe na mwanao na mwana wa mwanao, yaani wewe na mwanao na mjukuu wako. Uzishike wewe, lakini na mwanao azishike na mjukuu wako azishike. Kwa ni sheria zilizolenga kutengeneza kizazi cha wamchao Bwana na kizazi kingine cha wamchao Bwana, vizazi na vizazi, kuanzia wewe na kizazi cha watoto wako na kizazi cha wajukuu zako. Ndio maana iliwezekana Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo, anamwambia anaifurahia imani ambayo ilikuwa imo ndani ya Timotheo, ambayo kwanza ilikuwepo kwa bibi yake, halafu ndipo ikaja kwa mama yake, na leo iko kwa nani? Kwa Timotheo. Maana ni kwamba makusudi ya Mungu ni kizazi kwa kizazi imani irithishwe, kizazi kwa kizazi imani irithishwe. Na ni wajibu wa wazazi kutengeneza mazingira ya kuirithisha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wajibu wangu mimi kutengeneza mazingira nyumbani kwangu ya kutengeneza watu wanaomcha Mungu. Mstari wa 7, mstari wa 9, vyote vinazungumzia mazingira ya wamchao Bwana yanayotengenezwa. Mstari wa 7, mstari wa 7 unasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Alafu mstari wa 9 unasema, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Mambo mawili leo yaona katika hili ni kwamba katika kurithisha imani kuna nafasi ya kufundisha, kuongea na watoto, kuwaambia kwamba hili maana yake ni hili, Mungu ametufundisha hivi, ukawasimulia habari za Mungu, ukawapa mafundisho ya Biblia. Lakini hilo ni moja tu.
La pili na kubwa sana ni lile la maisha, ya kwamba katika familia maisha ya kimungu yanaonekana. Naamini mstari wa 9 unaposema na uyaandike kwenye miimo ya nyumba yako na malango yako, hata kama itakuwa inamaanisha kwamba uandike maandiko alafu yaweke kwenye kuta zako, naamini inamaanisha zaidi yawe ni sehemu ya maisha ya familia, yaonekane katika familia. Mtoto anapoamka asubuhi akutane nayo, mchana anapotembea akutane nayo, usiku kabla ya kwenda kulala anayaona. Anayaona ndiyo maisha ambayo wazazi wake wanayaishi, anajua ndiyo maneno ambayo wazazi wake wanazungumza. Kauli za kwenye familia zinaonyesha kwamba hii ni familia ya wacha Mungu. Mikakati ya familia inaonyesha kwamba hii ni familia ya wacha Mungu. Maelekezo kwenye familia yanaonyesha hii ni familia ya wacha Mungu. Hata vile ambavyo Mungu anategemewa kwenye familia, kwamba tuna jambo tunahitaji hili, tuombe. Mtoto anajifunza kwenye familia kwamba kumbe vitu vinapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo ile kuweka kwenye miimo na kwenye milango, naamini inahusu zaidi maisha yale ya kimungu yawe ni maisha ya kila siku ya familia, iwe ni mahali ambapo mtoto anaweza kuiga. Ngoja niwaambie, unajua watoto ni waigaji wazuri sana. Unafahamu hiyo? Unaweza kukuta mtoto mtaani anaongea jambo alafu watu wana, mimi kuna siku mwanangu Dosa alinifanyia kituko. Ni alichukua sijui aliokota wapi kopo, akaenda nalo mtaani akajipulizia, anafanya kwa mdomo, alafu watu wakasema mama yake huyo anajipulizia perfume. Sasa huyu bado hajaanza kujipuliza perfume yeye, ila hii puliza hii itakuwa ni ya baba yake, puliza hii ni ya mama yake. Kuna vitu vya kawaida tu ambavyo mtoto anaviokota kutoka kwa wazazi ambavyo kwenye familia, yaani maisha ya familia, mtoto anaweza kwenda kuwaubua mtaani. Maisha yenu kwenye familia, mtoto anaweza akaibuka hapo na jambo ambalo huwa mnaliongea kwenye familia. Kuna mtu alishawahi kujikuta anaambiwa na mtoto, nilisoma mahali, ilikuwa neno baya kweli. Mtoto anamwambia mdada mtaani, hapo hapo huwa unatoa mimba. Mtoto. Sasa huyu mtoto neno hilo kubwa hivyo amelipata wapi? Kumbe nyumbani kwao pale kwenye familia huwaga wazazi wanamsema yule binti ambaye ni ndugu yao kwamba yeye huwaga na tabia hii. Mtoto akasikia, wala hajui mimba ni nini, wala hajui huwa kutoa maana yake ni nini. Yeye akamwona tu amekuja yule mwingine akamwambia, wewe hapo huwaga unatoa mimba. Hamjaumbuka tu wazazi, hamjaibika tu. Inawezekana hamkumfundisha, inawezekana hamkuwa mmelenga kumwambia, lakini inawezekana hamjajenga mazingira kwenye familia yenu ambayo watoto wanalindwa mbali na mazungumzo yenu yasiyowahusu. Kuna uwezekano kabisa kwamba kwenye familia yenu huwa mnakaa kuzungumza pasipo kujali kwamba kuna mioyo inayotakiwa kulindwa hapa. Inawezekana mlikuwa mnazungumza jambo la muhimu tu kama familia, kwamba jamani, yule binti amepata shida tena, ametoa mimba. Nyie wazazi mmeona, lakini watoto wenu wako wapi wakati huo? Je, mshajiwekeaga mazingira ya kwamba kuna mambo ambayo hatutayaongea katikati ya watoto wetu hata kama ni ya kweli, ili tuwalinde watoto wetu wasibebe vitu visivyowahusu, ili tusiwakomaze vichwa vyao na mioyo yao ikaharibika, wakaondoka na mambo ya watu wazima ambao sio ya kwao, yakaenda kuwatesa bure. Wakijua kwamba nyie ni wasengenyaji, wasema watu, wanaweza wasijue ubaya wowote wa kusema watu, nao watakuwa wasemaji wa kusema mambo ya watu. Kwa nini? Mkiwa mmekaa nyie kwenye familia yenu, mnawasema watu mbele ya watoto wenu. Kwa hiyo watoto wenu wanajua habari za watu kupita maelezo. Yaani wana habari za watu, watu ambao wala hawajui. Wanajua tu kwamba baba na mama kuna mtu fulani walisema huwa yuko hivi. Sasa wanaweza wakaja kulisema mbele ya watu husika, na Hata wasipolisema mioyo yao inakuwa tayari imeharibiwa, si ndio? Au mnaweza mkawa mnaongea jambo tena la kanisani, nasema kwa mfano kwenye mambo ya viongozi tumejadili mambo halafu mmetoka, bahati mbaya mkawa mnajadiliana bwana wenyewe, kulikuwa na jambo moja mbili tatu, alafu watoto hapo na watoto ni wasikilizaji wazuri niko mpaka anafanya yaani anakifuatisha kile tunachokisema mpaka anaachana na mdomo. Kama hamjajenga mazingira kwamba kuna saa ambayo tunapoongea watoto hawatakiwi kuwepo, kama hamjajenga mazingira yenu ya kuongea mambo yenu ya pengine maongozi au kanisani au kwenye jamii, mtauliza watoto, mtawafundisha mambo ambayo hayawahusu. Kwa mimi kuna wakati huwa na wageni sebuleni, sio kwa sababu siwapendi watoto wangu. Kuna wakati naweza kuwa na wageni sebuleni nikamwambia wanangu, naomba mwende mkakae kule, kwa sababu najua wageni hao nilionao, inawezekana mazungumzo tutakayokuwa nayo yanaweza yakahusisha kuzungumza jambo la mtu fulani. Sisi ni viongozi wa kanisa, pengine wamekuja viongozi wa kanisa, kuna jambo letu tunalijadili pale linalohusu. Sitaki watoto wangu wasikie mambo ya washirika, sitaki. Kwa hiyo nitakaa nitawaambia mkisha wanafahamu kwamba kuna mazingira fulani kukiwa na wageni wa aina hii mahali penu sio hapa tena, mtatafuta mahali pa kukaa pengine huko ndani. Sisi tutakuwa na mazungumzo yetu. Au kuambia tu haya wanangu, sasa mtupishe mkakae mahali fulani, sisi tuna wazazi wenu, tuna jambo ambalo tunalipanga hapa. Watoto wawe salama. Lakini mkianza tu kulikurupusha watoto hawajui chochote, wanasikia kumbe dada fulani kule kanisani ndio kama yuko hivi, nimemsikia baba na mama wanaongea. Mmeshaharibu. Mnawafanya wao washindwe pia kuwaheshimu watu. Kwa hiyo nimesema familia ni kwenye kitalu, na kwenye kitalu mahali ambapo ndio unafanya hiyo ni nursery, ndio unaweka mbegu. Unataka kuvibembeleza vile vimiche, uvinyweshee vizuri, uviwekee mbolea kwa uangalifu, visiungue vikiwa hapo, viimarike, viwe na afya, ili siku vikihamishwa kutoka hapo vikapelekwa kwenye tuta husika au kwenye shamba husika, viwe na nguvu ya kustahimili mazingira ya pale, kwa sababu vimeondoka na rutuba yake kule. Bwana Yesu asifiwe. Vimeondoka na rutuba yake kwenye kitalu, vimeenda kwenye mazingira sasa ya hata kama vitakutana na ukame wa siku mbili tatu, lakini bado vina ule unyevu wa pale kwenye kitalu, ambako ndio maana huwa wakulima wazuri kwenye kuhamisha miche hatung'oi hivi. Wakulima wazuri kwenye kuhamisha miche tunauchimba mche na udongo wake kutoka kwenye kitalu, tunakwenda kuuweka pale mahali tunapopandikiza ukiwa na udongo wake, ili kama kwenye lile eneo tunalopeleka kutakuwa na mazingira ambayo sio rafiki, mche huu utahifadhiwa na yale mazingira ambako umetoka kwenye udongo wenye rutuba. Ndivyo ilivyo kwenye familia zetu. Tukijenga mazingira yenye rutuba kwenye familia, tukijenga mazingira yenye afya kwenye familia, tukijenga mazingira ya kimungu kwenye familia, watoto wetu wanapotoka hapo wakaenda mashuleni au wakaenda kujichanganya mahali pengine, kwa kuwa kuna rutuba tayari wametoka nayo kule nyumbani, watastahimili kwenye haya mazingira mengine mapya. Lakini kama kwenye familia hapakujengwa mazingira imara ya kuwatunza kiroho, wakiondoka kwenye mikono yetu na kwenye fimbo zetu ambazo huwa tunawachapa, wakafika mahali ambapo kuna uhuru, hawaulizwi hili wala lile, watatuharibikia. Na Mungu ametupa wajibu. Mungu ametupa wajibu wa kutengeneza kitalu kwenye familia zetu. Wewe ambaye una watoto, hicho ni kitalu Mungu amekupa, tengeneza. Ile ni miche miororo inatakiwa itengenezewe vizuri, baadaye ikihamishwa kutoka pale iende salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini wewe ambaye bado hujapata watoto, Mungu anakupa neema siku ya leo ya kuanza kuyatazama mazingira ya familia utakayoikuza kabla hujaipata. Umepata upendeleo kwamba kabla hawajazaliwa, kabla la tatu la mwisho, halafu tutamalizia hapo. Sheria hizi za Mungu zinazojengwa kwenye familia ni msingi wa baraka ya familia. Ni msingi wa baraka ya familia. Maana ukisoma mstari wa 2b anawaambia watakapokuwa wamezishika sheria hizi ndipo watakapoongezeka, kama ambavyo Mungu amewaahidia kupitia baba zao, ndivyo watakavyoongezeka. Sasa hawa walikuwa wanatakiwa kuongezeka kiidadi wao wenyewe kama watu, lakini pia kuongezeka kwa maana ya mafanikio ya maisha yao. Lakini Anawaambia pia kwenye mstari wa 3 kwamba ndipo utakapofanikiwa sana, utakapozishika hizo sheria ndipo utakapofanikiwa sana. Sasa kufanikiwa sio lazima iwe kufanikiwa kwa maana ya kupata mali. Kufanikiwa kwa maana ya kupata mali ni sehemu tu ya mafanikio, ni sehemu ndogo tu ya mafanikio ambayo mtu wa Mungu anatakiwa kuwa nayo. Lakini mafanikio ya kwanza na makubwa ni kule kuwa na hofu ya Mungu na maisha ya utulivu kwenye familia. Niwaambieni, mnaweza mkawa na kila kitu, mkawa na mali nyingi, mkawa na kila mnachokihitaji, lakini kama ule utulivu wa kifamilia haupo, yale mafanikio ya kimwili ni magumu. Ndio atakayowafanya mgombane. Nafahamu familia ambazo mke kila siku anagombezwa, akiletewa kuku anapewa kuku anasimangwa. Ambaye shika huko, chinja huyo mpike mle. Mlikuwa mnakula kuku kwenu wenyewe. Wewe ulikuja hapo, ulikuja na vitu, ulikuja na shangazi kaja. Nani anaita shangazi kaja? Kuna mifuko fulani hivi wanaita shangazi kaja. Sijui kwa nini mashangazi tumeonewa hivi. Mimi ni shangazi. Alafu kuna mfuko unaitwa shangazi kaja. Hiyo maana yake ni kwamba ni mifuko ambayo ilikuwa ukitangulia tu wanaanza kuambiana familia, shangazi kaja. Shangazi kaja. Kwa ni mfuko imetangulia ile kile kiroba kile cha mistari ya draft ile inaitwa shangazi kaja. Naomba nibadilishie mic kama kuna. Sasa mtu anaambiwa hivi, wewe ulipokuja hapa ulikuja na nini? Si ulikuja na shangazi kaja? Ila mali wanazo. Sasa familia inaweza ikawa na kila kitu, lakini Mungu asipokuwemo kwenye ile familia, utulivu ukakosekana kwenye ile familia, mafanikio hayajapatikana. Mafanikio ya kweli yanahusisha kwanza kuwepo na Mungu na utulivu wa kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Utulivu wa kifamilia unaotokana na Mungu aliyepo ndani ya familia hiyo. Halafu yale mengine yanayofuata yanakuwa ni marupurupu. Mnakula mboga saba na Mungu yumo na utulivu wa familia. Vinginevyo mtunga mithali anasema ni bora kuwa na kozi moja pamoja na utulivu. Kozi moja kuliko pamoja na utulivu, kuliko kuwa navyo vingi pamoja na makelele. Unanielewa? Kwa hiyo baraka tunazozungumzia za familia, pale ambapo Mungu amewekwa, amejengewa kitalu cha kutengeneza watu mle wawe wacha Mungu. Baraka mojawapo na kubwa ya msingi ya familia ni ule utulivu wa kifamilia. Watu wanaelewana, watu wanaheshimiana, watu wanapendana, watu wanathaminiana, hata kama wana hali ngumu ya maisha. Humo humo kwenye hali ngumu ya maisha wanaishi vizuri kwa kupendana na kushikamana. Naomba nimalizie kwa kusema hivi: Mungu ametuamini wazazi, na mara zote Mungu ametamani ya kwamba familia iwe ni mahali pake pa kitalu cha kutengenezea watu wa mchao Bwana. Siku zote Mungu ametazamia familia iwe ni mahali ambapo jina lake litapandwa, jina lake litawekwa, jina lake litakuwepo, na kutokea pale watu watatengenezwa. Naomba nikutie moyo wewe ambaye ni mzazi mwenzangu wa sasa, umepewa jukumu, na wewe ambaye ni mzazi mwenzangu mtarajiwa, Bwana amewekeza ndani yako wajibu wa kukuza, kutengeneza na kutunza kitalu cha watu wanaomcha Mungu. Hawa watoto ambao Mungu ametupa hawa wadogo tulionao leo, ndio wachungaji wetu kesho, ndio wazee wetu wa makanisa kesho, ndio viongozi wetu wa idara kesho, ndio waume za watoto wetu kesho, ndio wake wa watoto wetu kesho. Mimi nawaambia wazazi wenzangu, jamani, Nileleeni hao mabinti vizuri, maana mimi na watoto wa kiume. Na mama Jennifer. Nileleeni hao wadada vizuri, maana mimi na watoto wa kiume, kesho watakuja huko. Na nyie wenyewe wa baba, nyie wenyewe wa kaka, nileleeni hao wakaka vizuri, maana nina watoto wa kike. Kesho na kesho kutwa tusije tukashindana washirika hapo, anakuja mwanao nyumbani kwangu, alafu mimi nasema kwa mchungaji mgomvi. Sio mgomvi, naangalia kile kitabu pale nyumbani kwako kikoje, mwanangu anaendaje? Kuna usalama kwenda kwake hapo. Kwa hiyo mtengenezeni vizuri ili wakija kina Joshua wakija huko wasikutane na visivyoeleweka. Mtengenezeni vizuri, na mimi nitengeneze vizuri, nisiwaletee watu ambao watawaumizia watoto wenu. Kila mzazi atimize wajibu wake wa kumlea mtoto wake vizuri. Tutakuwa na kanisa la wamchao Mungu, kina baba na kina mama wanaomcha Mungu, washirika wanaomcha Mungu vizuri, viongozi wanaomcha Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia, ninatamani kuomba. Ninajua sio jukumu jepesi. Sasa ninajua ninaongea na watu ambao wengine ni wazazi wa muda mrefu na inawezekana tayari kuna makosa yameshatokea. Natamani muombe Mungu neema, Mungu wa nafasi ya pili akutengenezee neema, mlango mwingine wa kurekebisha yale ambayo unaona ulishakosea step kwenye familia yako. Mungu ana nafasi nyingine ya kusaidia. Amen. Pale ambapo kuna makosa yalifanyika, ukalea namna ambayo tayari inaonekana dalili sio nzuri, Mungu ana nafasi nyingine. Lakini nataka pia niombe ili wewe ambaye ni mzazi peke yako, ni mama unalea watoto peke yako, huna mume, baba yao hayupo, au ni baba unalea watoto peke yako, huna mke, mama yao hayupo. Nikuombee neema wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndiye mzazi unayemjua Mungu, ndiye uliyepo na wale watoto wapo kwenye dhamana yako. Mungu akupe neema ya kuwalea hivyo hivyo, kwa kuwa amekuamini unaweza kusimama hivyo kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme mimi mbona niko peke yangu. Hivyo hivyo na upekee wako, Mungu atakupa neema ya kuwalea watoto wako kwa namna ambayo itazaa kizazi cha tofauti. Kama inaweza ni wewe ulitelekezwa na mume, uzae utengeneze kizazi ambacho hakitatelekeza mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna ndoa ambayo haiko salama wakati huu, haiko sawa, lakini ndio ndoa inayotazamiwa ilee watoto wakuwa wakimcha Mungu, natangaza urejesho katika jina la Yesu. Natangaza urejesho katika jina la Yesu. Natangaza urejesho katika jina la Yesu. Natangaza kurejeshwa kwa wake za watu ambao wameyumba. Natangaza kurejeshwa kwa waume za watu ambao wameyumba katika jina la Yesu Kristo. Wanaachiliwa kutoka kule waliko na wanarudi kwenye nyumba zao na kusimama na wenzi wao katika kuilea familia katika jina la Yesu. Mungu akubariki.